Good morning, good afternoon, wherever you are. Welcome to my YouTube channel, Walinda Talk. Walinda Talk. Welcome to my YouTube channel, Walinda Talk. Okay, today we are talking about venye agent wanachukua passport za warembo na wanakwamilia. So warembo wakiwa na hemu ya kufanya kazi, lakini agent amekupromise atakutafutia kazi, lakini anakaa na hiyo passport. Wengine wanakaa nayo one year, 3 years, and then after you go ask for your passport, you are waiting for work to kupeleke kazi, unastukia huyu agent anaanza kukuitisha pesa na anja kupatia kazi. Hebu msikie 1 2 3 venye wamepitia kwa ajili ya kutaka wanataka kazi lakini maagent wamekwamilia passport zao. Wengine unastukia ametafutiwa kazi mahali hakuwa anataka. Ulikuwa unataka kwenda Saudi Arabia, agent amekutafutia kazi ya Lebanon. Ulikuwa unataka kwenda Bahrain, agent amekutafutia kazi ya Dubai. Sasa swali ni agent, mbona msikae chini muongee na client wako, sababu I think huyo client ndio anakupatia kazi, it's like your client anakupea passport, anakuaminia, lakini unampeleka njia zingine. Maagent, why? What is happening? Listen to this lady.
Hey Brenda, mambo, how are you doing? Ni Swini. Sasa mimi nilikuwa na shida kingine hapa. Vile nilirudi kutoka Saudi last year, ilikuwa last year but one, last year eh. Na nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na growth kwa tumbo, nikarudi nikaenda operation nikapona. So after kupona nilipata agent mwingine, nilikuwa nataka nirudi Saudi. Kuna msichana aliniconnect na yeye na mimi nilikuwa Kisumu, yeye ako Nairobi. Nikamuongelesha akakubali na nirudisha. Akaniambia niweke passport kwa gari iende Nairobi. Sipi nikaeka. Imetake like one month, amenipigia ati visa imerudi, anakata ticket. Kamwambia nitumie kwa simu, akanitumia. Kuangalia ni visa ya Lebanon, si ya Saudi. Nikamuuliza, mbona hukuniambia unanipeleka Lebanon? Sisi akaniambia sijui oh, mara nini, enda tu huko. Nikamwingi nikakataa, nikasema huko siwezi enda. So from that day mi nilikataa, akaanza kunithreaten mara nini, anataka $500 ndo anipe passport yangu. Alikatilia passport yangu, akanithreaten sijui oh, mara kuna places nitaenda hata nikichukua nini nyingine passport ingine, mara oh, alinithreaten mara mingi hadi Mwarabu wa Lebanon alinithreaten. So nilikuwa nakuuliza, hebu nipe advice nifanye.